Leo baada ya kupata utangulizi kwenye jambo la siyam, leo tutaangalia taarif ya asiyam. Ni nini siyam au as-sawm? Kwanza kabisa kwa tambihi, mara nyingine huwa tunatumia neno as-sawm na mara nyingine tunatumia neno asiyam. Kwa hiyo haya maneno kwa mujibu wa sheria na maulama walivyotuambia yana maana isiyopishana, lakini kwa mujibu wa kilugha yana maana tofauti, na baadhi yao pia wakaenda deep zaidi mpaka katika maana ya kisheria wakatuambia inajulisha jambo fulani. Pale tunaposema asiyam, na ndio jambo kubwa linalokusudiwa ni ile al-imsak anil mufattirat, kujizuia vile vyote vinavyofunguza min tului shamsi ila ghurubi shams, ndio inakusudiwa hivyo. Ama saum la alaqata bi at-ta'am, ambayo siyam inaungana au inataalaqi na maida kama wanavyotuambia wanachuoni. Ama lafdhu as-sawm ni linataalaqi na kafi al-mufattirati, lakini makhsusu bil kalam. Hivi ndio wanavyokuwa kilugha. Maana mara nyingine unaweza kupata mushkila, mbona kwenye Qur'ani imeambiliwa as-siyam, kwenye vitabu au hadithi ya Mtume inakuja as-sawm. Kisheria zina maana isiyopishana, ingawa katika lugha kuna wakati zinapishana kutokana na ufahamu mbalimbali. Na Ibn Abidin yeye ndo amesema kwamba hakuna madalili yoyote inaonyesha kwamba ni tofauti ya baina as-siyam wa sawm, makusudio ni mamoja. Lakini Imamu Sha'rawi ametuambia kwamba hii asiyam ina makusudio ya kujizuilia na jambo linalofungana na maida, maanake kula na kunywa ndio kusudio kubwa na jamii almufattirat. Lakini katika saum peke yake si lazima uwe unakunywa unakula, inawezekana ikawa sio lazima ujizuie kula na kunywa, inawezekana ukawa unakula unakunywa, lakini ukahesabika wewe uko katika as-saum. Kwa dalili mbalimbali walizozichukua wanachuoni, ndio maana wakaleta mafumu kama hayo katika kuelezea nini farqu ya baina as-saum was-sawm. Aliposema as-saum, manake kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kwa hiyo ikawa ni imsak anil kalam, ikawa ni kujizuilia kutokana na nini? Na maneno. Ama ile siamu ambayo iliyokusudiwa ndio ile ya kisheria, imeingiana na maana ya kilugha kwamba ni jamii mufattirat min tului alfajri ila ghurubi shamsi biniyati makhsusa, kwa sababu yataallaq bil maida, inaungana na maida. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia siaghi hiyo bil ya walaysa bil waw katika Qur'ani, aliposema pale ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na saumu yetu hii ilikuwa mwezi kama huu ndio imefaradhishwa, mwezi wa Shaabani, ambayo ni mwaka wa pili maarufu katika vitabu vya tarehe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila ikiingia Shaabani wakusanya masahaba zake na huwaambia na huwaeleza kwamba huu mwezi ni tofauti na miezi mingine kwa ule utukufu, mambo yake ni makubwa zaidi. Umepata utukufu mwezi huu kwa yale mambo yaliyopatikana ndani yake mpaka ukawa umeshinda miezi mingine yote. Imetajwa mengi sana ndani ya mwezi wa Ramadhani kutokana kuna kitu hicho as-saum. Na sababu ya kuitwa Ramadhani kama tulivyokuwa tumebainisha kukumbushana tu, sababu kubwa ni ilipokuwa Waarabu wanapanga majina ya miezi, ikasadifu mwezi ambao wenye jua kali kama ukame kama kiangazi, fasamuhu Ramadhan, fasamuhu Ramadhan min ramda ay.
Shiddati al-har. Hiyo kauli ya kwanza. Kauli ya pili ikasema kwamba kwa sababu yarmidhu dhunub ay yahrikuha, maana kwamba inachoma madhambi. Ule mwezi wa Ramadhani unachoma madhambi, ndio sababu ya kuitwa kama hivyo. Na mwezi kama huu wa Ramadhani ni mtukufu kwa maana ya kwamba katika riwaya ya Imam Dailami na wengineo kwamba kule kunyamaza tu lakini ukawa unapumua ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawasawa unafanya tasbih. Sumtu saim tasbihun, kule kunyamaza kwa mtu ambaye amefunga ni sawasawa analeta tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, kwa maana ya tasbih atapata fadhila tasbih. Wanaumuhu ibadatun, na akitokezea amelala ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kupumzika, maanake anahesabika yeye yupo katika nini? Katika ibada. Wa duauhu mustajab, na dua yake inakubalika, hairejezi katika mwezi kama huo. Wa amaluhu mudhaaf, na matendo yake ni yenye kuzidishwa. Kwa hiyo ni mwezi ambao unatakiwa watu wote tujitolee. Kwa hiyo as-saum ni nini? Kama tulivyozoea kuabiri, as-saum kilugha au as-siyamu fi lugha al-imsaku mutlaqan, lakini shar'an, kisheria ni kujizuilia. Al-imsaku an jami'i al-mufattirat, kujizuilia na vitu vyote vinavyofunguza, min tulu'i al-fajr, maana hisiyatan kana au manawia. Funguza kwa maana kwamba kula na chakula na kunywa, na pia mambo ambayo yanabatilisha saumu ya kimaana, kuangalia mambo ya haramu, kusikiza mambo ya haramu, yote hayo unataka ujizuilie. Min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, tangu kuchomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua, lakini biniyatin makhsusa, kwa nia ambayo iliyohusika. Hiyo ndio kisheria. Wengine wakaabiri kwa namna kwamba fi sharia al-imsaku an at-ta'ami wash-sharab wal-jimaa. Kwa baadhi ya nusakh utakuta wanaabiri namna hiyo kwamba kisheria saum au siyamu inachukuliwa ni nini? Ni al-imsaku an at-ta'am, ni kule kujizuilia na chakula, washarab, na kunywa, waljimaa, na kuingilia kwa mchana Ramadhani, min tului alfajri, tangu kuchomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua, biniyatin, kwa nia iliyohusika. Hivi ndiyo inavyofahamika as-saum. Sasa kwenye kufunga kuna vitu vingi sana vinaandamia, ambayo viongoni vyake katika hivyo ni ahkami, miongoni katika hizo ni vitu vya sunan, miongoni katika hivyo katika mubtilati, mambo mbalimbali yanayobatilisha as-saum. Lakini kabla hatujaingia katika hilo, tuangalie kidogo kwa uchache nini hikma ya kufaradhisha hii saum. Ni nini hikma ya kufaradhisha hii saum? Kwanza kabisa tunapata kujua asiyam sio jambo ambalo linataalaki moja kwa moja na dini yetu kwa sasa tu, basi dianati alqadima nao dini zilizo miaka iliyopita huko nyuma kihistoria, nao walikuwa wamepata jambo hili la asawm, yani ile tashrii siyam, kushereheshwa siyam, si kwamba ni sisi tu, ila sisi ina mfumo maalum katika rakaiz za Uislamu. Mwenyezi Mungu amewataka waja wake wamwabudu toka alivyowaumba kwa kufanyaje? Kwa kuwataka wao wafunge. Ameandika mwezi wa Ramadhani mwezi kamili katika umma, kama ilivyokuja katika tafsiri mbalimbali. Imam Qurtubi katika tarehe anasema kwamba awwala man sama Ramadhana Nuh alayhi salam. Huyu ni Imam Qurtubi katika tafsiri yake amenukuu hiyo kauli kwamba wa kwanza kabisa kufunga saumu ya Ramadhani Nabii Nuh alayhi salam, lama kharaja mina safina, alipokuwa ametoka ameshushwa na Mwenyezi Mungu katika safina, akaswadifu kwa kipindi cha jua sana kali sana, akapata mwongozo kwamba afunge.
Wayadulu ala fardhiyatihi ala man kana qablana, na inajulisha kwamba hii saumu pia ilikuwa ni lazima au fardhi kwa wale walikuwa kabla yetu, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili aya ya 183 maarufu sura tunaisoma.